Dhahira Allahu Karima, Sheikh Abdallah Karima, Dhahira wa Nathima, Almadari Sheikh Rijali. Enam Abdallah ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu anasema, idha kana yaumul qiyama. Ndugu zangu watukufu, hebu twendeni sote tuzame kwa Abdullah ibn Abbasi, mwalimu huyu anatupeleka katika ubao, anatuambia idha kana yaumul qiyama. Abdullah ibn Abbas anasema, je, itakapokuwa siku ya kiyama, wajumia alkhalaiku, na viumbe vyote vimekusanywa, sawa, fi sa'idin wahidin, katika kiwanja kimoja, sawa. Alafu jinnuhum wa insuhum, hao khalaiki, wale majini wenu na wanadamu wenu. Abdullah ibn Abbas anasema hayo, wal umamu jithia, watu wote umma utakuwa umepiga goti yani, sufufan, safu, wametulia kimya, safu tu safi. Fayunadi munadi, alafu atatokea mmoja wa kutangaza aseme, sayalamuna alyawma man ashabul karami. Sikiliza, leo mtajua watu wapi watukufu. Atatangaza mtu mmoja siku ya Kiyama, sayalamuna alyawma man ashabul karami. Alafu liyaqum alhamaduna, yule mtangazaji atasema waliokuwa na tabia ya kushukuru basi na wasimame wakati kama huu sasa. Lillahi ala kulli halin, waliokuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu katika hali wanazozipitia, hali nzuri za maisha na dhiki la aishi, kila hali min al ahwali, watasimama. Sisi hapa ya, sisi hapa ya, wasimame. Wakishasimama, fayaqumuna, wakishasimama sawa, fayasrahuna ila aljanna, ila aljanna. Kisha sasa watasogezwa, watapelekwa sawa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa, jiulize, kati ya mimi nawe kwenye kundi hili tunaingia sawa? Au sisi twashukuru wakati ambao tunapokuwa tuna maisha mazuri, kisha kuwa na maisha mabaya mambo yanabadilika. Na kuna mwingine anashukuru wakati anapokuwa na maisha mabaya, maisha mazuri anajisahau kabisa. Sasa wanapelekwa peponi hao, wanaingizwa katika pepo hao, tunawaona wamekwenda, wameishia, watu kimya. Mayunadi thania, kisha atatangaza mara ya pili, sawa. Aha, sayalamuna alyawma man ashabul karami, watu nani tena wanatangazwa siku ya Kiyama? Kimya, ni sauti ikisikika wazee, sio kwamba kula mtu ataweza. Unajua sasa hivi anaweza hata akawepo rais pahala, utaona watu wanafanyaje, wananong'ona nong'ona, huyu kazungumza hichi, la. Siku ya Kiyama ni siku nzito, yani we mwenyewe kwanza kutaka kuongea na mwenzako una raha gani? Yani itakuwa ni kimya mzee, sauti ni moja tu ndiyo inayosikika katika viumbe vyote. Wamesimama hapo majini, wamesimama wanadamu, watu ni nyozi, watu ni nyozi, ni wengi yani. Sasa tangazo la pili, liyaqumi alladhina tatajafa junubuhum anil madaji, haya wasimame wale ambao mbavu zao zilikuwa zinaacha vitanda vyao, sawa. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaan, wanasimama wanamuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu na kutamani vile vizuri wapewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma, na wakiomba yale ambayo razaknahum, Mwenyezi Mungu amewaruzuku, yunfiquna, wakati ule wanapewa. Sawa, fayaqumuna fayasrahuna ila aljanna, watasimama na wao watapelekwa katika pepo. Watu wanapungua watu wanapungua mabwana, twendeni. Mayunadi thalitha, atatangaza kwa mara ya tatu, sayalamuna alyawma man ashabul karami, leo pia tutajua watu wema wako wapi. Sauti moja inasikika hiyo, sayalamuna alyawma man ashabul karami. Sasa liyaqumi alladhina la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah. Kimya hiyo sauti. Sasa wasimame wale ambao biashara na kuuza, yani kuuza na kununua biashara zilikuwa haziwafanyi wakaacha kwenda kuswali. Yani kuna watu ambao sawa biashara zao kununua ama kuuza hakuwafanyi wakaacha kuabudu. Watu kama hao itatokea tangazo kama hilo, sawa. Wa iqami sala, na kusimamisha swala na kutoa zaka. Watu kama hao biashara zilikuwa sio sababa ya kuacha mambo haya. Fayaqumuna, na wao pia watasimama. Kumbuka hapa ni jithia, watu wote wapiga goti chini, piga goti chini, nyama wote chini, jini hizi piga manyama chini, sufufan sufufan, piga magoti wote chini. Basi watoto watu watasimama. Hao watu wa aina hiyo hautojisimamisha automatic tu. Kama ni mtu wa hayo sawa, una uwezo watu wa kusimama utaweza, lakini kama huna wewe sio wa mambo hayo mjomba, hata ukitaka kunyanyuka unyanyuki uwezi. Na kuanzia hapo yani unaonyeshwa kwamba hao wanaingia huko. Kwa hiyo sio kasema wasimame na ukajipeleka, ni special, ni special, ni special, ni special. Unajua yale asili, kuna mtu anafanya hayo kwa sababu nini, ria na kitu gani? Hapa ni khalisin, tunataka ikhlasi hapa. Mtu anasimama, una siku nzito, kwa hakuna kudanganya. Mtu wa kweli tutamjua tu ni mtu wa kweli. Na wao pia fayasrahuna ila aljanna, watapelekwa peponi. Hao watu wanapungua. Wengine wanasema fa idha akhadha haula thalatha, sawa, manazilahum, hawa watu aina tatu wakishachukua mapahala pao pa kuishi peponi huko, sawa, yakhruju unukum minan nari, litakuja shingo moja, shingo litatokea motoni. Watu wote wakishaingizwa peponi hao, litakuja li shingo limoja, shingo litakuja. Lile shingo likishakuja, faasharafa ala alkhalaik, litachomoza yani kwa viumbe wale majina, watu wataliona shingo refu kama mnara, yani watu wote wako chini, shingo refu kama mnara wa Vodacom ama Airtel ama wa Halotel, shingo hilo. Lahu ainani basiratani wa lisanun fasihu, lina macho mawili yanayokodoa kweli kweli, lakini pia hilo shingo sawa, lina ulimi, ulimi unaoongea, lidubwashwa kama hilo. Fayasihu sawa, fasihun, ulimi uliokuwa fasaha. Fayaqulu, aseme inni wukiltum bi thalath, jamani nilicho kiletwa hapa, yani nimekuja hapa kwa watu watatu tu, nije niwapokocho, nikishawapokocho niwapokoche kwenye jahannam, nije niwanyakue. Ndio wukiltu thalatha, nije niwanyakue watu aina tatu niwapeleke katika moto wa jahannam. Inni wukiltum bikulli jabari na nini, nimekuja hapa kumpokonya, kumchukua, kumsomba somba kila aliyekuwa mjabari, aliyejifanya ndio mbabe katika hii dunia, kwamba hakuna mtu anamweza, akadhulumu watu akawafanyia kadha wa kadha na nini, huyo ndo ninayemtaka. Kwa hiyo atawachukua wale what? Sawa sawa. Fayalqutuhum, atawadakua. Yalqutuhum ni kumdaka, yani kumnyofua tena. Angalia huo mnyofo wenyewe, minasufufi, kwenye ile safu, pop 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 pop, kila mmoja ananyakuliwa hapo. Mayakhruju tena kalaqti tayri habba tasmin at-tamsim at-tamsimin Tusome hivyo. Kalatwiqi tairi, kama mnyofoo wa ndege wakati ule ananyofoa haba tasmini, sawa, punje kama ambavyo punje, sawa, ya ufuta ndio inaitwa atasmini, sawa. Nini? Simsimi, sore nasoma vibaya. Simsimi ni ufuta. Yaani vile unavyomwona ndege anaweza akanyofoa, sawa, punje ya ufuta, basi ndivyo inavyotokea siku ya lile shingo linakuwa na nyoforo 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 nyoforo. Kila mtu aliyehusika hapo ni nyoforo tu, nyoforo nyoforo. Nini? Umekaa vibaya, umenyakuliwa, tunatazamana tu hapa, hakuna cha rahisi wala nani, ni mnyoforoko tu, sawa. Sio raia wa kawaida wala nani, ni mnyoforoko. Alafu fayakhnisu bihim ila jahannam, kisha sasa watapelekwa watupiwe kwenye moto wa jahannam, dubuli butu, waingia kule dubuli butu ndani ya moto, sawa. Thumma yakhruju thani, atatoka tena mara ya pili, lile shingo litaibuka tena. Wale wameshanyafuliwa wamedumbukizwa kwenye moto wa jahannam. Likija tena litasema inni wukiltu mimman adha Allah wa rasula, hapa nimeletwa ni watafute wale waliokuwa na muudhi mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayalqutuhum, kisha liwanyafue nyafoe, sawa, tofoe tofoe, minasufufi, katika zile safu, nyaforo nyaforo, wanyakulie nyakulie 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 wale wote. Fayakhnasu bihim ila jahannam, watupu wakaja jahannam, tubu tubu. Matokeo thumma yakhruju thania, likishamaliza kazi ile linakuja tena linachomoka mara ya pili, sawa, mara ya pili mara ya tatu, sawa. Yaqulu Almihlal, huyu bwana anasema hasibtu annahu qala inni, najua kwamba au nategemea kwamba atakuwa alisema huyu bwana kwamba hakika ukiltum bi ashabi tasawir, katika wale watu aina tatu. Ile shingo litasema nimewakilishwa nije niwachukue watu ambao walikuwa wanachonga masanamu, hawa wanaotengeneza masanamu, hawa masanamu. Hii unavyo mikatuni unayoiona hii ndio misanamu yenyewe, hiyo ndio mikatuni yenyewe, sawa. Masanamu kama hayo. Tasawuri ni mtu anayechonga, sawa, masanamu kama mkatuni, ama tuseme midoli ya wazungu hayo. Mdoli limekaa kama lidogi na mengineyo imekaa kama mwanadamu, au haya makatuni hayo tunayoona, haya makatuni haya, haya makatuni haya, haya makatuni tunayoona haya, si hayana roho, ndio viumbe hivyo havina roho. Hawa watu kama hao watakuja wananyofolewa na wewe, fayulqituhum minasufi, watachukuliwa kwenye zile safu, faghnasu bihim ila jahannam, kisha watupiwa katika moto wa jahannam. Fa idha akhadha min haula'i thalatha, wakichukuliwa watu watatu hawa aina tatu, wa min haula'i thalatha, katika hawa watatu, nushira suhufun wa udhiya almizana wa duya alkhalaiq lilhisab. Sasa ndio sasa nushirati suhufun, ndio vitabu vitatawanywa, kila mtu sasa apewe kitabu chake. Hapa ndiko sasa watu waanze kuhesabika. Baada ya watu hawa watatu, wale hamaduna sijui nini tulhihim tijara na nini na nini kuhusiana na hawatuhesabika, wao wanaingia bighairi hisabi katika Jannat alfirdaus na zinginezo. Na watu ambao hawa aina tatu hawa, kuanzia huyu sawa sawa Jabari na Anid, sawa, adha Allah wa rasula, sawa, ashabi tasawuri, watu aina tatu hawa wakishapelekwa kila mmoja astahiki makani yake, basi sasa ndio nushirati sufu, kisha sasa vitabu kila mmoja aliyoyafanya yatatawanyika, waudhi almizan, ndio sasa mizani itawekwa hapo wazi kabisa katika ule ukumbi au katika kile kiwanja, wadui alkhalaiq lilhisab. Sasa watu wote sasa wawe attention kwa ajili ya kuhesabiwa sasa siku ya Kiyama. Subhanallah. Sawa. Fikiri inshallah kwa muktasari tuje tuondoke na wadhukira anna iblisa la'natullah kana yura fi zamani al-awwal faqala lahu rajul ya aba Murra kaifa asnau hatta akuna mithlaka. Tuanzie hapo.